Signature that was scheduled for today. The Secretariat co-chairpersons Junet Mohammed and Dennis Waweru citing late completion and publication of the Constitution Amendment Bill 2020. The event was to be presided over by President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga. Alan Ochanda spoke to Meru residents on their thoughts on the process. Listen in.
Hili inaitwa Kelvin Dadson, mkazi wa Meru, nafanya na Meiso. Kulingana na venye rais anapeleka hii nchi, kitu cha kwanza mambo ya kucollect signature, signature kupata ni rahisi sana, zinaweza hata nunuliwa. Lakini kitu cha kwanza hiyo hawajauliza wananchi, hawaja consult wananchi, unaona, hawajachukua maoni ya mwananchi kwanza. Hiyo ni mambo wamefanya kama leaders, na hiyo ni kitu imefanywa na selected people, very few people. Yani kakaa ni kama hao ndio wenye watakuwa wanapeleka nchi bila kuuliza wananchi maoni. Hiyo ni maoni ya watu wachache. Wanafaa wakuje kwa wananchi, kitu cha kwanza wakuje waulize wananchi, wasikie maoni ya mwananchi. Lakini kitu cha kwanza, hata kabla wakuje kwa mwananchi, sisi tuta insist kama watu wa Meru, nikiwa naongelea on behalf of watu wa Meru, kwanza story ya BBI saa hii iishe, iishe. Hiyo mambo ya signature sisi hatutaki. Story ya BBI iishe kabisa. Washughulikie mambo ya COVID, mambo ya COVID ishughulikiwe iishe, wanafunzi warudi shule Januari. After wanafunzi wamerudi shule na kila kitu ikarudi normal na economy ikarudi mahali ilikuwa, watuletee sasa story ya BBI. Mambo ya signature nimekataana nayo.
Langu kuhusu ile kulaunch hiyo mambo ya kukusanya signatures. Unajua lazima, unajua kitu ya kwanza walipotuambia ile copy ya BBI itatolewa kwa wananchi bado haikutolewa kwa vyangu, lakini mimi hiyo mambo ya ku collect signatures hiyo sipingi, kwa ajili pia BBI inaleta mabadiliko na tuliambiwa inaleta mabadiliko ya kuleta all Kenyans together, si mambo ya kutenganisha Wakenya vile wengine wanasema oh, ni ya kugawanyisha Wakenya nini. Hizo ni siasa zingine za kisiasa na siwezi unga mkono. Kivyangu mimi hiyo mambo ya collect signatures naunga mkono.
Sisi kile ambacho yani sasa tumesema kana kwamba si wakati mzuri wa kuanza kusema ya kwamba ni wa kuchukua sahihi ya kupitisha hii BBI, kwa sababu kulingana na mahali pale ambapo BBI imefikisha na vile yani mambo imechukuliwa na msimamo mwingine wa tofauti sana na viongozi. Tunaona hii si mapendekezo ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu watu wengi sana hata saa hizi tunapaswa saa hizi kuwa tunaongea vile mwananchi wa kawaida ambavyo ataweza kupata chakula aweke mezani. Tunaweza kuwa saa hizi tunaongea vile nchi yetu ambayo tutaweza kupambana na janga ile la corona. Tunapaswa kuongea saa hizi kuhusu vile watu ambao yani watoto wetu wale ambao wamepoteza shule yani kwa sababu kuna private schools ambazo zimefungwa, na saa hizi watoto wetu hiyo hata tutawapeleka wapi? Na saa hizi hiyo ndio kitu ambacho serikali inapaswa kuwa tayari saa hizi inaweka mikakati ya kuongelea, sio kuongea mambo ya kuchukua sahihi. Sahihi sio kitu ambacho inaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Na saa hizi kulingana na maoni yangu mimi vile naona rais na kiongozi wa ODM wataja hii nchi ikiwa yani imegawanyika, wakiwa wanasema wanajenga nchi kulingana na vile mimi naona, kwa sababu hii maoni ambao wanawakilisha ni maoni ya mwananchi ambaye yani yeye ni mtu ambaye si mlala hoi, lakini mtu wa chini ana chochote cha kujivunia katika hata BBI.
Right, now Hezron Kimari spoke to Taita Taveta residents on their thoughts on the process.
Mimi binafsi siwezi kutia saini yangu. Kitu ya kwanza si yapata nakala za BBI. Kwa vile kitu ambao ningeliomba kwanza, ili sionekane kama rais na Raila wanalazimisha Wakenya kuhusu swala la BBI. Kwanza Wakenya wapewe nakala hizo ambazo kwa wingi, Wakenya wapewe muda wa zaidi ya mwezi mmoja waweze kusoma na kuelewa, ndipo waweze kuwa na uamuzi kamili ikiwa watatia saini ama watatia sahihi. Kwa hivyo sasa hii mchakato wa BBI ni kama umeingiza siasa, umekosa maana, na hivi sasa hivi hauna mwelekeo, kwa sababu ya kwamba tunapata msukumo wa viongozi wawili au watatu.
Kuhusu swala hili la BBI, ni swala ambalo limetuchanganya sisi wananchi. Kile tunachoambiwa tusaini, hatujui tuna saini kitu gani, maana sisi wenyewe hatujasoma BBI. BBI tunafanya kusikia kwa midomo ya wananchi, midomo ya viongozi. Viongozi hawa nao sijui kama walimaliza kusoma hii BBI siku gani, manake hizo kurasa ni nyingi, sio kitu ya kusoma kwa siku mbili tatu alafu niambiwe nichague. Nipatiwe kitabu na nipatiwe muda wa kusoma, alafu ndio ninaweza kutoa uamuzi wangu. Zaidi ya hivyo, mwananchi, viongozi waache kupigia debe BBI wakisema wanachukua signature, wanachukua signature. Kile tunachosaini ni nini? Ni kama tunaikiwa tunasikia harufu ya chakula, lakini chakula chenyewe hatukioni, maana hatutakula, tunanawa mikono lakini hatuli.
Hii ni mpango ya watu fulani wafaidike peke yao, lakini sio maoni ya watu wote. Kitu ya kwanza, sisi tunangoja waseme walazimishe ipite, lakini 2022 wale ambao tukiingia kwenye mamlaka tunabadilisha hiyo. Hiyo ndio kitu tunawaambia kabisa, wapitishe, lakini tunakuja kuichange. Hiyo ndio kitu iko, msimamo ndio huo. Tunanyamaza tu, lakini tunarudi kwa ground. Tutabadilisha, wao waweke na tutabadilisha.
Hiyo BBI signatures zinapochukuliwa, ninachukuliwa signatures zikienda ikisema kwamba mimi nimesema vipi ama ni nini na ninatolea signature kwa sababu gani. So ni vizuri tungeelimishwa, tungeambiwa BBI ni nini, tungeambiwa manufaa ya BBI kama wananchi, lakini bure tu hivyo sioni.
Sheria hii ni yetu sisi wa Kenya, ambapo inafaa sote tujumuishwe kwa pamoja, tukae chini kwa pamoja, tujue ni yapi yako hapo ndani, tujue ni ipi ina faida na ipi inatatiza na ni ipi yaweza kufanyiwa mabadiliko sasa hivi. Haraka ni ya nini kusema tuipitishe na kuna muda wa kutosha? Hii tulikuwa na katiba kama hii 210, tukaambiwa tutaibadilisha, mpaka leo 10 good years down the line haijawahi kubadilishwa. Hii tutaiamini kivipi? Itakuja kubadilisha ama tumaliza miaka ingine 10? Mbona tusiwe na muda wa kutosha? Tujumuishe Mkenya yeyote, tusikie wamama wa jiko, tusikie yule akona wholesale, tusikie yule mwenye ranch, tusikie kila mtu, halafu tukae chini Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Uhuru naye aje hapa tuambie tutaenda hivi na hivi, sababu ni viongozi wetu. So, tusiigize siasa katika BBI, tusiwe na haraka katika BBI.
Let's stay with the BBI, and Akisa Wandera spoke to NC leader Musalia Mudavadi on his